Okay, so kwenye this session tutakuwa tunaangalia jinsi gani ya kuweza kutumia SQL language ambayo unaweza kusema kwamba ni mfumo wa code ambao unaweza kusaidia wewe kuweza kuimanage database yako au kuinteract na database yako. Okay, kama unataka ku create kitu au unataka ku manipulate kitu chochote, kama kufuta au kuupdate, unakuwa unatumia moja kwa moja SQL ambayo inakusaidia vizuri tu. Okay, so SQL kirefu chake ni kwamba tunasema ni structured query language. Okay, na naweza kusema kwamba hii ni language au ni tool ambayo unaweza kuwa unaitumia kuweza kuinteract na database yako. Okay, fine. So katika vitu ambavyo tutakuwa naangalia jinsi gani ya kuweza kutumia SQL ni kwamba tutakuwa naangalia jinsi gani ya kucreate, kuretrieve, kuupdate na kudelete. Alright, so kucreate basically huwa tuna create vitu gani? Basically unaweza kuwa una create database yenyewe au unaweza kuwa una create table au una create index na vitu vingine. Okay, lakini kwenye kuretrieve tunakuwa tunamaanisha kwamba unaweza kufind kitu au ka select kitu kuweza kukipata from the database. Let's say kwamba kuna data fulani ambazo unazihitaji, kwa hiyo moja kwa moja unakuwa una retrieve them. Kwa tutaangalia kwamba ni statement gani ambazo zinakuwa zinatumika ili kuweza kuretrieve hizo data. Okay, then later on tutaangalia kwamba jinsi gani unaweza ku-update database yako, either kama utakuwa una update data zenyewe au utakuwa una update columns na vitu kama hivyo. Lakini kwenye this session tutakuwa tunaangalia jinsi gani tu basically unaweza ukaona update data tu. Let's say kama unataka kuchange values ambazo zipo katika table fulani. Then later on tutaangalia jinsi gani ya kuweza kudelete data, okay, kwa kutumia hiyo hiyo SQL. Okay, fine. So kama tulivyosema kwamba SQL ina deal na databases. So database ambayo tutakuwa na deal nayo yenyewe ambayo inafanya kazi nayo ni relational databases. Kuna database aina nyingi, kuna object oriented, network na vitu vingine. Okay, lakini ambayo tutakuwa na deal nayo hapa ni relational database ambayo definition yake inakuwa inasema kwamba database is a collection of logically related data. Okay, related data. Okay, so basically hivyo ndivyo a database is, kwamba ni data ambazo zinakaa kwa pamoja, lakini pia zina mantiki kati yake kuweza kukaa kwa pamoja huko. Okay, zinakuwa kila data ambayo ipo karibu, ipo ndani ya hiyo database inakuwa ina uhusiano na mwenzake. Okay, so let's say example ambayo tutakuwa tunafanya, tutaangalia example of a database itakuwa ni hii, itakuwa ni a cotton company, a cotton selling company. Okay, au kusema business ambayo yenyewe wana wateja wao, okay, customers, pia kampuni ina wafanyakazi staffs, lakini pia kuna products ambazo zinauzwa katika hiyo kampuni. Okay, na customers wanaweza kawa anakuja kufanya order. Okay, na mwisho wa siku utakuwa unatunza hiyo list ya hizo products ambazo ameziagiza. Okay, so basically tunasema kwamba tutakuwa tunatengeneza mfumo mzima wa database kwa kutumia SQL ili kuangalia kwamba jinsi gani vitu mbalimbali unaweza kuvitumia kupitia SQL kuweza kuandaa database yako. Alright, so yeah, to expect kutengeneza. So the first thing ambayo tutakuwa tunafanya kwenye this session before we go to the other part ni kwamba tutakuwa na create tables. Okay, so tuende moja kwa moja tuangalie kwamba ni vipi tutakuwa tunaweza kutengeneza tables. So ili uweze kutengeneza tables kwa kutumia SQL tunahitaji a database management system. Okay, so database management system zipo nyingi, kuna MySQL, SQL Server, kuna Oracle, okay, na nyinginezo nyingi. Okay, lakini example ambayo tutakuwa tukifanyia hapa tutakuwa tunatumia Microsoft Access ambayo unaweza kusema yenyewe nayo ni kama a DBMS, database management system, lakini sio complete au complex kama zile zingine, for example Oracle na MySQL na SQL Server na zinginezo. Okay, so for this example tutakuwa tunatumia Microsoft Access kwa sababu ni rahisi kwa wewe mwenyewe kuipata katika kompyuta yako. Kama una package ile ya Office, utakuwa moja kwa moja una hiyo Access application ambayo utakuwa unaitumia kama ku practice. Okay, so tuende straight away, tuende kwenye start. Okay, then unaweza kuandika access. Mimi kwangu naiona pale moja kwa moja, lakini let's say una search kama hivyo, then uta choose open. Alright, so uta open na here it is. Okay, baada ya hapo sasa, inawezekana unatumia labda 2010, toleo la 2010 au 2007. Utaangalia database yako ilivyokaa hapo na unaweza unatakiwa create a new database. So mimi nita create a blank database. Okay, there it is. Sawa, kwa tushafika uwanja huu moja kwa moja inabidi tufunge hii table ambayo inakuja hapa, ambayo kwa sababu tunataka sisi tuanze from scratch kutengeneza table. Okay, na utengenezaji wa table sisi ambao tutakuwa tunautumia ni ule wa SQL, sio ule wa kutumia user interface. So tuende straight away kwenye create tab hapa. Inakuletea options mbalimbali. Sisi tutaenda kwenye group ya queries. Okay, kwanza hii sehemu ya table design, lakini haitaitumia. Sisi focus yetu ni kutengeneza kwa SQL na sio kutumia kwa user interface. Kwa example ya user interface unaweza kuangalia moja our videos hapa Disaifa Solutions kwenye YouTube channel yetu, unaweza ukapata hiyo content, okay, ya Microsoft Access. Tunaona kwamba tulielezea jinsi ya kutumia hiyo wizard au user interface kuweza kutengeneza your database. Okay, so tuende straight away kuchagua query design. So query design sasa tukishafika eneo hili ndo hapo inaweza kusaidia sisi kuweza sasa kutumia SQL na kuandaa database yetu. Okay, so unaona kama hapa inasema SQL view, ndo hapo utapo click. So kumbuka kwamba tupo kwenye kundi la query design hapa au tab ya query design, au unaweza kusema contextual tab ya query design. So tuende straight away tuchague SQL. Okay, na hapa sasa ndo utakuwa ndo uwanja wetu wa sisi kuweza kuandika code zetu, lakini pia kuzirun ili mwisho wa siku tuweze kupata result ambayo tunaitaka. So tumesema kwa stage hii tutakuwa tu create tables. Okay, so kwenye ku create tables, table ambayo tutakuwa na create itakuwa ni customer table, patakuwa kuna product table, then kuna staff table, then tutaenda kwenye order table, alafu tutaangalia order product. So order product table ni table ambayo itakuwa inashikilia products ambazo zimeagizwa katika kila order. Okay, products ambazo zimeagizwa katika kila order. Fine, so tuende moja kwa moja tuanze ku create customer table. So syntax yake inakuwa imekaa vipi? Unasema ni create table, then unataja jina la table yako hiyo. Okay, then open bracket, na baada ya hapo sasa unaweza kuanza kudefine zile field ambazo zitakuwepo au columns ambazo zitakuwepo katika hiyo table. Okay, so customer tuna expect kuchukua kupata information yake ya customer ID. Okay, lakini for this example nitaandika tu ID. Okay, then kwenye hiyo ID tutakuwa tunachukua integers, yani tutakuwa tunachukua numbers, ndio data type ambayo itakuwa inaingia humo ndani. Kwa hiyo vyote hivi unakuwa unavidefine kuiambia database yako kwamba unahitaji vitu gani viweze kuwepo ndani ya hiyo database yako. Okay, lakini vivyo tungependa kwamba hiyo customer table iweze kuwa na primary key. Tunaposema primary key ni maana yake ni column ambayo itakuwa inashikilia unique values. Okay, kuifanya kwa kuweza kupokea unique values ni kwamba itaifanya kwamba kila record ambayo inaingizwa humo ndani iweze kuwa unique, okay, au iweze kuwa ya kipekee, kwa sababu hatutaki kwamba mwisho wa siku tukiwa na customer wawili wenye majina ya kufanana tuweze kushindwa kuwatambua. Okay, tutaweza kuwatambua kwa sababu ID itakuwa kila mmoja imempa ID yake tofauti, hata kama majina ni sawa, lakini ID itaweza kuseparate. Okay, then kingine ni kwamba pale na first name. So first name yenyewe itakuwa inachukua text. Sasa kusema kwamba katika hiyo text tuipe variable character 100. Okay, variable character 100, yani manake unaweza ukaingiza character zaidi, sio zaidi ya 100, kwa maximum ni 100. Okay, unaweza ukaingiza kuanzia 0 lakini mwisho wake itakuwa ni 100. Alright, na kutumia variable character ni good practice, tofauti na ile kutumia character au char ambayo yenyewe mwisho siku inaweza ikawa inatumia database space kubwa au kuifanya database yako ikawa kubwa without any need. Okay, then kwenye hii first name tutaifanya iwe not null, yani kwamba pasiwe na empty values ambazo zimeingizwa hapo au empty values basically. Okay, then pia tungependa tuone pawe na last name, so tutasema varchar 100 pia not null. Okay, so kwa table yetu hii naona tuishie tu hapo. So tuone moja kwa moja tukairun tuone kwamba output yake itakuwa ni ipi. So uta copy hii, then utakwenda moja kwa moja uta paste hapa. Alright. Then ukiwa hapa ndani ya query design utaona kwamba kuna ile command ya kurun hapo na utaiclick. So ukiclick inakutengenezea hiyo table yako hapo ya customer. Okay, tuone tukatengeneza table zingine tuone imekaa vipi. So kuna table products. So vile vile tutaanza create table. Hii ni products, ta open bracket na yenyewe itakuwa na ID vile vile, integer primary key, alafu tutaandika product name. Okay, yenyewe pia itakuwa ni variable character, let's say 150, not null. Okay, lakini pia labda ningependa kuweka na price. Price labda itakuwa kwenye float. Okay, kwa float ni kwamba itakuwa inapokea decimal places, yenyewe not null. Okay, kwamba kila product iweze kujua price yake, unafunga. So tuende tukairun pia hii, unaishia hapa kwenye create table, utakuja kwenye access, tafuta iliyopo, paste hiyo, then tuta run. Okay, kwa unaweza kuandika kodi zako hapa hapa, lakini kulingana tu na kurahisisha kwamba tuweze kuona the codes ambazo zimeandikwa, na tunaandikia kwenye notepad huku. Alright, so tuende kwenye table nyingine ambayo tukitengenezwe. Table yenyewe itakuwa ni staff. So tutasema create table staff, ta open bracket, alafu tutasema pa na ID, tutasema integer vile vile, primary key, then staff pia inawezekana kama na first name na last name, lakini kwenye this session tatumia tu staff name ili kwamba pasiwe na content nyingi za kuandika. Hii hapa nitaipa labda 200, not null. Okay, kwa katika length ni kwamba wewe mwenyewe tu unaona kwamba character ambazo zitakuwa zinaingia hapo zitakuwa zina urefu kiasi gani. Okay, so for this example tafunga tu hivi. Sitaki kuweka columns nyingi, hiyo inatosha tu. Okay, then tuende kwenye order. Okay, so kwenye order table yenyewe itakuwa ni create. Okay, let's run this kwanza tuweze kuona output. Paste hapo, then run. Okay, alright, so tuende kwenye nyingine hapa, order. So create table order, alafu ID integer primary key, then tasema hapa order date, kama tarehe ambayo mzigo uliagizwa, order ilifanyika. Tasema hapa date ndio type yake data ambayo itakuwa inaingia, not null. Alafu pia tungependa kuona customer ID, okay, kwamba ni customer gani ambaye alikuwa ameagiza hiyo order. So hapa tutasema integer not null, alafu tutakwenda pia tutasema staff ID, ni staff gani ambayo alisimamia hiyo order, tutasema not null. Okay, yeah, so then hapa sasa tayari tumeongeza hizo columns, yeah. Na kinachofuata hapo sasa ni kuweza kulink hizo tables ambazo zimetengenezwa, lakini ziweze kulink na hii table order. Tunapoliink ni kwamba tunamaanisha kwamba customer table iweze kulink na table order na staff table iweze kulink na table order. Kwa nini tunafanya hizi link? Ni kwamba tunataka tuwe pawe na integrity, kwamba pasiwe na values ambazo ni za kutunga ambazo hazi exist, hawazilink na data zetu kiujumla katika database yetu. So kama ni customer tunamtaja hapa, tunataka customer ambaye yupo tayari katika customer table, na kama ni staff ambaye atakuwa anaonekana amesimamia kazi fulani au order fulani, pia na yeye aweze kuwa tayari katika table yetu hii ya staff. Okay, fine. So ili kuweza kuweka hili jambo, itabidi tuweke koma hapa na huku chini tuweze kutaja, tuseme kwamba foreign key, then foreign key yetu ni ipi? Tunasema foreign key yetu hapa ni ID, no, ni customer ID. Okay, unaweza kaandika kwa small letters tu hivi, alafu references ni kwamba hii customer ID tulioitaja kutoka table yetu hii ya order inatokea table gani? So tunajua kama inatoka table customer, so tutaandika tu hapa customer, na kule customer ni inafanana na column gani? Inafanana na column ID. Okay, then tunaenda kulink sasa staff table. Kwa tutasema kwamba katika table hii yetu ya order tukiona staff ID ni maana yake imelink na table staff katika column ambayo inaitwa ID. Okay, then tutafunga bracket yetu ya mwisho, na hapo sasa tutaenda tuta run hii table yetu. Okay, so tuta select mpaka juu, copy. Okay, tutakuja database yetu, then tuta paste hapa, then tuta run. Fine, so here is the outcome. Kwa hiyo tuna tayari table order. Sasa twende kwenye swala zima la kumalizia table order product. Okay, so table order product yenyewe itakuwa na columns mbili, so tuseme create table, tutaweka column tatu kama ni hivyo, order product. Okay, haya, so after that tutakwenda tutasema patakuwa kuna customer ID ambaye, no sorry, not customer ID, itakuwa ni order ID, kwamba hizo products tunazotaja ambazo zitakuwa zinaingia katika hii order product, nataka tuhakikishe kujua kwamba kila product inayoingia hapo ilikuwa katika order gani. Okay, so isikae tu idle, tunasema integer, yeah, so tutasema pia not null, alafu tutasema kwamba pawe na product ID integer not null, alafu pawe pia na quantity. Okay, tuone kwamba kila order katika kila bidhaa iliagiza kiasi gani. Tutasema tu integer not null. Okay, fine. So hizi table, hizi column ambazo tumeingiza hapa, tunaona kwamba kuna column mbili ambazo tayari zina link na table zingine, kwa mfano order ID na product ID. Okay, so tuende tukazilink na table zao. Tunasema foreign key, hapa chini tutakuja foreign key references, na hapa tena juu references. Okay, kwa hiyo tunaongelea nani? Tunaongelea order ID, tumwekea brackets, na hii ya chini tunakuwa tunaongelea product ID, close. Tuende moja kwa moja hapo sasa, tutaje kwamba zinatoka table gani. Order ID inatoka order table. Okay, na I think one thing nimesahau kwenye kutengeneza hii order table ni kwamba hii neno order kama order lenyewe liko reserved. Okay, kwa hiyo kwa sababu liko reserved na lugha ya SQL, kwa hiyo database management system yetu ya Microsoft Access tayari inaitambua kwamba hii ni reserved word. Kwa hiyo ni bora tutumie orders kwenye S. Okay, so tutachofanya ni kwamba nita delete hii table hapa. Okay, then nita run tena hii code upya. Let me try ku delete kwa SQL ambayo inasema delete table, no, it's drop, inatakiwa drop, lakini nitajaribu delete table order. Jaribu kurun, nasema syntax error. Let's say drop table order.
Okay, kwa hiyo run tu pale drop table order imeenda imefuta moja kwa moja. Kwa hivyo ndivyo jinsi ya kufuta table kwa kutumia SQL. Okay, so nitairun tena hii table yetu, lakini nitaongezea s hii table order, itaitwa orders sasa. So nita run, good, kwa hiyo imekubali tena hapo. Then tuje tumalizie sasa hii order products. Kwa hiyo maana yake hapa tutaongeza s ili kuweza kuirefer vizuri, na kule ina link na ID column. Hapa nitaweka koma na hapa chini nitamalizia, nitasema product, nitaweka ID, nitaweka open, nita close bracket ya mwisho, na hapo tayari ku run kabisa. So uta copy this, utakuja huku kwenye session yetu, I mean database yetu, then nita run. Fine. Kwa hiyo hapo tumeweza kufanikiwa kutaja zile table zetu zote ambazo tulikuwa zinahusika katika hii short tutorial ya kuweza kuangalia jinsi gani unaweza kutumia SQL. So kuna table tano hapo: customer, order, products, orders na product na staff. Tukizifungua tayari unaona kabisa ziko tayari kuweza kuingiza data. Order product na yenyewe ndio hiyo, orders ndio hii. Okay, then kuna product hii hapo, then kuna staff table hii hapo. Right? Kwa hiyo hapo we are good to go, ambapo step inayofuata tutakuwa tunaangalia kwamba ni jinsi gani ya kuweza kuinsert records au kuinsert values kwa kutumia SQL, ambayo hiyo itafanyika kwenye part 2 ya this video. Thank you very much.